Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana CHADEMA kimedai mkurugenzi wake wa mawasiliano Bi Brenda Rupia amezuiliwa kuingia nchini Kenya na kushikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa muda mchache na chama hicho leo hii siku ya Jumamosi Julai 12, taarifa hiyo imeelezea namna Bi Rupia alivyoshikwa na mamlaka huko nchini Kenya. CHADEMA kwenye taarifa hiyo walitoa taarifa kwa umma kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kama hapa unavyoona, hii ni taarifa ambayo imetolewa kwa umma, na huku akiandika barua refu iliyokuwa na maelezo mengi kuhusiana na tukio zima la kukamatwa kwa Bi Rupia. Na hapa nitakusomea hichi ambacho kimeandikwa na CHADEMA juu ya taarifa hii ya kukamatwa kwa Bi Rupia. Taarifa ya CHADEMA imeanza kwa kuandikwa: tunapenda kuarifu umma kuwa leo siku ya Jumamosi Julai 12 mwaka huu 2025, mkurugenzi wetu wa mawasiliano na uenezi Bi Brenda Rupia amezuiliwa kuingia nchini Kenya na kwa sasa anashikiliwa na mamlaka katika mpaka wa Namanga. Tumepokea taarifa za kuaminika kuwa mamlaka zimepanga kumrejesha Dar es Salaam kwa nguvu. Bi Rupia alikuwa safarini kuelekea Nairobi kwa ajili ya kikao kilichopangwa kabla ya kusafiri kwenda Munich, Ujerumani, ambapo alitarajiwa kushiriki kwenye mafunzo kuhusu demokrasia na uchaguzi. Tukio hili la kushtua si la kwanza, ni sehemu ya mtiririko wa vitendo vya ukandamizaji wa kimfumo vinavyofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya viongozi wa CHADEMA, ikiwa ni pamoja na kuwanyima haki yao ya kusafiri hapo awali. Kaimu naibu katibu mkuu wa Tanzania Bara Bwana Amani Golugwa alizuiwa kusafiri nje ya nchi, na vile vile Bwana Godbless Lema, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya CHADEMA, alinyimwa haki ya kusafiri kimataifa. CHADEMA tunalaani vikali matendo haya ya kuendelea kuwakandamiza kisiasa viongozi wa chama ambayo yanakusudia kuwanyamazisha na kuwazuia kushiriki katika majukwaa ya kidemokrasia ya kikanda na kimataifa. Tunataka serikali mwachie mara moja na bila masharti yoyote Bi Brenda Rupia na kuheshimu haki yake ya kikatiba ya uhuru wa kusafiri na kushiriki katika shughuli za kisiasa. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana CHADEMA baada ya kutokea kwa tukio la kukamatwa Bi Brenda Rupia kule nchini Kenya na kuzuiwa kuingia katika taifa hilo na mamlaka kulazimisha arejeshwe nchini Tanzania. Na baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa maana CHADEMA kutoa taarifa hiyo kwa umma, nalo pia jeshi la polisi muda mchache lilikuja kuthibitisha kutokea kwa taarifa hiyo kukamatwa kwa Bi Rupia kule nchini Kenya. Na jeshi la polisi nalo limetoa sababu ya kukamatwa kwake ni kwa madai ya uongo na uchochezi ambao ametolewa na Bi Rupia. Na kwa hivyo jeshi la polisi limelazimika kumshikilia kwa muda kwa ajili ya kuendelea kumfanyia mahojiano na kisha taratibu nyingine zitaendelea.